Hali gani mpenzi mtazamaji wetu wa MCC TV na msikilizaji wa MCC Radio, nikukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha ibada yetu kinachokujia kila siku ya Jumapili, na karibu uwe nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka tamati ya kipindi chetu, na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis. Karibu uwe nasi, na kama unavyoona hapa leo nimetembelewa na mgeni hapa ambao naye muda si mrefu atajitambulisha majina yake na pia tutazungumzia kuhusiana na ibada ya leo. Na nikwambie tu leo tumekuwa na ibada nzuri ya baraka kabisa, ibada iliyokuwa imebebwa na kichwa cha somo ambacho kinasema uaminifu. Tumetembea katika wiki ya kuvikwa uweza wa kuvuka kwa wepesi, lakini pia tumekuwa na kichwa kizuri cha somo kama nilivyokuambia hapo awali, kichwa cha somo kinachosema uaminifu. Uaminifu, yani neno uaminifu ni neno pana sana, ni pana sana. Kwa hiyo kaa tayari kutusikiliza, kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kipindi chetu kizuri kabisa. Lakini nikukaribishe kaka hapa, karibu kwenye studio zetu.
Asante sana. Asante sana, nimefurahi.
Unaweza kutuambia majina yako?
Yeah, of course naweza nikawaambia.
Yes, karibu.
Asante sana dada Upendo.
Karibu sana.
Nimefurahi tena kuwepo katika studio za MCC TV kwa mara ya pili.
Ndio. Oh, wow.
Yeah, of course ni mara ya pili kuwepo katika studio hizi.
Okay, karibu sana. Ndio, ndio.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana nilipata tena nafasi, nilipata kibali cha kuwepo tena katika studio hizi za MCC TV.
Oh, karibu sana. Lakini leo tena kwa mara nyingine.
Yeah, of course kwa mara nyingine.
Yeah. Kwa kweli, lakini Biblia inasema kila siku ni mpya. Kwa maana hiyo tusahau kwamba tusahau leo na uzuri utakuta ile siku ambayo ulikuwepo somo lilikuwa ni lingine, lakini leo pia somo ni lingine.
Ya kale yalopita.
Kwa hiyo itakuwa ni ndo ule upya ambao Mungu anauzungumzia kwamba kila siku ya mwanadamu ni mpya. Kwa kweli kabisa. Karibu tuambie majina yako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Jeremia Mahewa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ya kutoka Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Pugu.
Kutoka Dar es Salaam, Gongo la Mboto Pugu, karibu sana Jeremia Bahewa.
Mahewa.
Mahewa.
Yes, Mahewa.
Oh, Jeremia Mahewa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi nishakaribia.
Asante sana, nafurahi kuwa nawe leo. Karibu.
Asante, asante sana.
Na tupo na Jeremia Mahewa kutoka Dar es Salaam. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na duniani kote, kwa sababu huduma unaoifanya haichagui Jeremia.
Amen. Yes.
Kwa kweli hiyo haichagui Mtanzania. Cha muhimu ni unaitangaza Injili kupitia mziki wa Injili duniani.
Ya Yesu. Muziki wa Injili. Ndio.
Yes. Yani hapo tofauti ni lugha tu, kwamba unaamini kile tunachokiimba kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni Kiswahili, unaamini wa Tanzania ni tunaelewa zaidi, lakini kiujumla hii ni Injili
Ndio, ndio. Ndio. Ambayo inatakiwa iwafikie watu wa mataifa yote.
duniani kote kwa kweli kabisa. Asante sana Jeremia.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini leo unaizungumziaje ibada ya leo? Na tukumbuke tu kwamba ibada ya leo imebebwa na kichwa cha somo kinachosema uaminifu.
Uaminifu.
Na kama tunavyosema kwamba tukizungumzia kuhusiana na neno uaminifu, ni neno pana sana.
Ndio.
Yaani ni pana, ni pana, ni pana, ni pana kila sekta. Yaani tukienda kiroho ni, yani ni kubwa.
Ndio.
Tukija kimwili pia ni neno pana.
Ni kubwa, ndio pana sana.
Yes, kwa hiyo utuambie Jeremia, leo katika ibada ya leo umejisikiaje, umeipokeaje, unaizungumziaje? Karibu Jeremia.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ibada ya leo imekuwa ni ibada yenye baraka.
Yes.
Imekuwa ni ibada yenye utukufu.
Wow.
Yaani niseme kwamba imekuwa ni ibada ambayo imekuwa ni ibada hapana.
Imekuwa ni ibada ambayo imebebwa na kichwa cha somo ambacho kinaitwa uaminifu.
Ndio.
Yaani uaminifu ambao kila mtu anatakiwa atembee katika hali ya uaminifu.
Ndio.
Hivyo basi mimi leo nimejisikia kushiba. Nimejisikia kushiba, nimejisikia kunenepa sana ndani ya ibada ya leo katika madhabahu Richard Iyanga.
Ya Pastor Richard Iyanga.
Ya Pastor Richard.
Yes. Madhabahu ya Mbeya City Church chini ya Pastor Richard.
Yes, ndio.
Yes, lakini mimi niseme tu kuna kipengele fulani hapa kilinigusa kwa kuhusiana na uaminifu.
Ndio. Ndio.
Alisema hivi, kuna neno akasema mtumishi wa Mungu wakati anatuambia kuhusiana na uaminifu, akasema
Ndio.
yani kuwa mwaminifu lazima ujaribiwe.
Yeah.
Yes, huwezi, yani mtu hawezi kusema Jeremia ni mwaminifu bila kuwa amekujaribu, bila kuwa amekupima akajua wewe uaminifu wako uko wapi.
Of course. Yeah, of course.
Kwa kweli hilo neno likanipa mwangaza kwamba kweli kumbe mwaminifu lazima ajaribiwe. Na ndio maana hata tunapoishi majumbani, ili kumjua mtoto wako kwamba ni mwaminifu ama sio mwaminifu, sometimes unaweza ukaweka tu pesa hata juu ya meza ukaondoka.
Sio mwaminifu. Hadharani. Ndio.
Lakini ukikuta ile pesa na unajua kabisa mazingira yale yule mtoto alifika, kwa hakika utajua mtoto ni mwaminifu, hii pesa nimeiacha hapa ina siku kadhaa lakini ipo. Au kama ni mtoto mwingine mwaminifu hivyo atasema mama au baba, kuna pesa umeiacha hapa mezani, kuna pesa niliiona. Lakini kama mtoto sio mwaminifu, akikuta ameiona labda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaweza kuiondoa pale na akijua kwamba umesahau. Huo sio uaminifu. Lakini amegusia katika mambo mengi. Amezungumzia kuhusiana na uaminifu katika mwili na uaminifu katika roho. Na mfano huo wa mtoto nyumbani ni katika mwili, lakini pia katika roho kuna majaribu ambayo Mungu
Mwili. Anayaachilia.
anayaachilia kwetu sisi kwa ajili ya kutafuta uaminifu kwetu sisi.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaweza ukazungumza kidogo pia kuhusiana labda na uaminifu katika roho. Maana hapo nimezungumza uaminifu katika mwili na nikatoa mfano mdogo hapo kuhusiana na uaminifu wa mtoto, kumjua mtoto wako kama ni mwaminifu ama sio mwaminifu.
Ndio.
Na uaminifu umebebwa, yani umebeba mambo mengi. Sio uaminifu tu labda katika kuiba, hata uongo au ukweli, mtu unampima kwa uaminifu kwa uongo wake au ukweli wake.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo karibu pia hapo Jeremia, utuambie.
Sawa ndugu mtangazaji, katika swala la uaminifu, ni swala nyeti na ni swala pana sana na ni swala ambalo ni zito na ni gumu.
Ndio. Ndio.
Yaani kuitwa mtu mwaminifu lazima kwanza ujidhiri. Lazima kuna namna fulani ambayo utatafuta kujikana ili umpendezeshe Mungu. Hapo tuko rohoni sasa, tunatafuta vitu vya rohoni.
Rohoni.
Yes, unaona.
Yes.
Ili uitwe mtu mwaminifu lazima ujitenge. Kuna namna vile ambavyo unaweza ukatafuta namna au mbinu ya kujitenga ili umpendezeshe Mungu au ipendezeshe jamii fulani ambayo inakuzunguka pia.
Kwa sababu kuna mambo ambayo, yes, hapo mimi inanipa ufahamu kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye, ijapo sisi wakati mwingine hatutaki kuvifanya, au kuna vitu ambavyo Mungu hataki tuvifanye, lakini sisi ni vizuri machoni petu.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Tunaviona vinafaa.
Kwa hiyo je, tunaona kama vinafaa, lakini ndio hiyo unasema kuna wakati mwingine kumbe inabidi ujikane ili uwe mwaminifu kwa Mungu.
Yeah. Ndio. Kuna vitu vingine lazima ujikane, yani ujikatae kabisa kwamba hivi havifai mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Nao wamwabuduo Imewapasa wamwabudu katika roho na kweli, na kumwabudu katika roho na kweli kunatakiwa uaminifu ya ndani ya moyo wako, kwenye kilindi chako cha moyo wako.
Yes.
Vipi, ukoje na Mungu? Mahusiano yako yakoje?
Ndiyo.
Kwa macho ya nyama au macho ya nje, wanadamu tunaweza tukakuona uko vizuri, lakini ndani kwenye kilindi chako una mahusiano gani na Mungu wako unayemwabudu?
Ndani. Ndiyo.
Uaminifu lazima uanzie ndani, sio tu nje.
Ni kweli.
Watu wakuone uko umependeza, leo dada Upendo kadamshi kapendeza, akaonekana yuko simati, lakini je, rohoni kwake kukoje? Ndo hicho ambacho neno kuu au somo kuu ambalo limetamba kwenye madhabahu siku ya leo, uaminifu. Tunatakiwa tuwe waaminifu ndani mpaka na nje.
Amen.
Amen.
Asante sana, na umezungumza vizuri sana kwamba uaminifu unaanzia ndani.
Yes.
Unaanzia ndani wewe mwenyewe kabisa, yani ni kama ni unaanza yani kutengeneza ule uaminifu wewe ndani.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni nzuri sana. Na uaminifu pia katika roho ni kuna wakati mwingine tunapewa maagizo, kuna wakati mwingine yale maagizo unasema oh, labda sometimes tunapewa maagizo kwamba tutoe sadaka zetu. Yes, ina maana kama sio mwaminifu kwenye yale maagizo ndo kupishana kwako, kupishana kwetu na zile baraka zetu.
Za Mungu.
Hukuwa mwaminifu katika lile agizo ambalo ulilipewa.
Ulipewa uliagizwa.
Kwa hiyo uaminifu ni neno nyeti kama ambavyo tumezungumza hapo awali, lakini tumekuwa na somo zuri sana linalohusiana na uaminifu.
Ndio.
Hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo tumefundishwa, yale ambayo tumelishwa leo kupitia mtumishi wa Mungu, Mtumishi Queen.
Ndio, ndio. Ndio.
Leo imekuwa ni siku ya baraka sana kwa sababu tumekumbushwa kuhusiana na uaminifu.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, imekuwa nzuri sana sana sana. Na una nini cha kuambia wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kuhusiana na uaminifu? Waambie lolote, uaminifu, faida za uaminifu. Karibu.
Ya ofu.